Mkutano mkubwa wa viongozi wa kata wote pamoja na balozi wote na jumuiya zote za chama. Moja ya agenda mkutano huu ilikuwa kwanza kuhamasishana juu ya daftari ya kura, lakini lingine tulikuwa tunakumbushana kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi. Nilikuwa nazungumza na viongozi wenye dhamana kwenye matawi, kwenye kata kwamba sasa mwaka huu wa uchaguzi chama chetu kinahitaji kupata viongozi safi. Imezoeleka kwamba ikifika wakati wa uchaguzi basi mimi Sharifu na ndugu yangu, shemeji yangu, rafiki yangu tunatia kwenye uongozi. Safari hii tumekataa, tumesema hapana. Safari hii chama chetu kinataka kipate viongozi safi, viongozi wenye kukijua chama chetu, viongozi wenye kufuata mila na desturi ya Chama cha Mapinduzi, viongozi wenye moyo wa kujitoa kwa chama chetu, viongozi wanaopendwa na watu. Hatutaki viongozi ambao waje katika uchaguzi mwaka huu wale ambao kwamba watatupa shida katika uchaguzi, kwamba kiongozi ambaye mtu akikubalika kwenye mtaa kwa watu na wanachama, huyo ndio kiongozi tunamtaka. Tutaki kiongozi ambaye ukienda kule auziki, mnafanya kazi kubwa sana ya uchaguzi. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa kisayansi, na mwaka huu tunataka viongozi ambao wananchi wenyewe wanawataka na viongozi wao ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Zile tabia za kuweka watu, zamani tumesema kwamba jiwe na mtu jiwe itachaguliwa, safari hakuna. Mama Samia Suluhu Hassan ni kiongozi shupavu, kiongozi imara. Yeye ameonyesha njia kwenye taifa. Sasa hao wanamsaidia kuanzia kwenye vijiji, vitongoji, huku madiwani na wabunge, lazima tupate viongozi ambao wanaendana na kasi Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia wanaendana na uaminifu na kusukumwa na mapenzi ya watu wake kama Mama Samia Suluhu Hassan. Mwaka huu tunahimiza kama mwenyekiti kwamba nimewaambia wale ambao wanakaa katika vikao vya uteuzi wa viongozi wetu wasifanye masiara, wasete mapenzi katika uteuzi. Kama mtu anataka kuleta mapenzi, amchukue mtu ampeke kwenye kazi yake, kama ana duka akauze duka, kama ana shamba kalime. Lakini siasa lazima wapatikane viongozi wa siasa na viongozi ambao wanajitoa na viongozi safi wa chama chetu na viongozi wanaokubalika kwa jamii na ndani ya chama chetu.